Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na baada ya kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, vile vile nichukua fursa hii kumshukuru imamu wangu kunipa nafasi kusimama mbele ya ugeni. Nichukua fursa hii kwanza kuwakaribisha ugeni wangu ama ugeni wetu, karibuni sana. Najua umetoka safari ya mbali na kuna changamoto nyingi, kwa sababu safari ni kama safari, kunakuwa na mambo mengi, lakini kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala amekuwezesheni umefika salama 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 salimini. Basi mimi niwakaribisheni sana katika msikiti huu wa Mchoya ambayo ni madrasa hii ya ustazi wetu Yasini. Ni sehemu ambayo kwa kweli imejificha, lakini kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala imekuwa ni sehemu ni nyepesi na vile vile tumefika. Kwa hiyo niwakaribisheni sana, karibuni sana, na kwa sababu malengo makubwa ni kutaka kupata baraka za dua kutoka kwenu, ndio manufaa yetu sisi kwa siku hii ya leo. Sasa kwa sababu tunaye amiri wetu wa msafara, nadhani yeye hasa ndio atakuwa mwenye kusema ingalao mawili matatu, ili tuweze kufikia kwenye malengo na hatimaye tuweze kupata fursa nyingine kuendelea mahala tunakoelekea tena. Sasa baada ya kusema haya machache, nimuombe sasa amiri wetu wa msafara ili pengine hata kwa muda huu akaweza kutambulisha ugeni wetu, maana mwenyeji anapenda sana pale anapomuona mgeni wake amefika, na vile vile akawa amefahamishwa kwamba huyu ni nani, huyu ni nani. Pia hili ni moja atakuwa amenufaika hata kwa ajili ya kesho, atakuwa na amebaki nalo kwenye akili muda wote. Kwa hiyo nimkaribishe amiri wa msafara ili ingalau autambulishe msafara wetu, hatimaye kufikia kwenye nafasi ya dua inshallah. Amiri, karibu ili uweze kusimama na kutambulisha msafara wetu, hatimaye tufikie kwenye malengo ya dua inshallah. Karibu sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Nimefurahi kufika katika kitongoji hiki cha Mchoya katika wilaya ya Kondoa tukiwa na mgeni wetu, kiongozi wetu Said Jafar bin Muhammad bin Shariff Said AlBeidh. Inshallah tumefurahika mno, na nimeambiwa hapa na Sheikh wakati anatambulisha wageni, na ni kweli imesababisha muda, basi nianze moja kwa moja. Mgeni wetu amefuatana na Sheikh Muhammad Abud kutoka Voi, yupo upande wa Bwana Masaid, na mwingine ambaye amefuatana naye ni mtu ambaye anachukua kamera kule mlangoni, Said Luqman Ali Lali, na amefuatana na wapenzi kutoka Endasak. Nafikiri wapo kule nje, hata kama hawajaingia, ilimradi tu kwamba amefuatana na watu wengi. Na kutoka Kondoa pia amefuatana ndugu yangu Sheikh Ramadhani, nafikiri yule hapa ameketi, na watu wengi nimeona wamejumuika kuja huku. Nikiangalia kwa mbali kule naona watu wa town, naona kweli. Alhamdulillah, wale ambao sikuwataja basi naomba itifaki hizo pia. Nijue tu kwamba kama nilivyokuwa kwamba madrasa ni
Naona Sheikh Danga hapa
Nipige picha ya stili, sipige ya video, stili picha.
na huyu ni Sheikh Muina hapa tukiwa kitongojini Mtoya, wilaya Mchoya, wilaya ya Kondoa.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli wa saddid lisani wahdi qalbi bihaqi nabika sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tunatasharaf Kubwa na kufika hapa katika kijiji chetu cha Mchoya, na tumefika katika madrasa kama tulivyoambiwa ya Ustadh Yasin bin Juma, na lengo kubwa la kufika hapa ni ziara, na lengo kubwa ni kutoa nasaha japo ni uchache, kwa sababu bado mzunguko uko ni mrefu, na tumefurahi kufika sehemu kama hizi, sehemu ambazo kwamba zinazofikiwa kwa mpikipiki, sisi tukaweza kufika na tukaona madrasa, mashallah, tukaona wanafunzi wa kartolea kasida ambao lengo lao ni kutupokea, na tukaona wazee wetu na wapokezi wetu na wapenzi wetu wako hapa, na yote haya ni katika yale mahaba, yale mapenzi. Wenyewe wakwambia idha tammatil ulfa saqatatil kulfa, yani yale mazoea yakikamilika, basi hata zile taklifi na ule uzito hupomoka, hakuna tena. Mazoea yakikamilika, basi uzito hakuna tena. Na haya ni katika mazoea, na ni muhimu sehemu kama hizi ziwe zitapitiwa, kama kushajisha, kama kuinua twarika, kama kuinua Uislamu, kama kuinua mahaba, yani kuinua mapenzi, kwa sababu hapa huwa tumekusanyika na watu wa kutoka kila sehemu wamekuja mahali kama hapa, na tumeona nishati kubwa ambayo tuliona kwa wanafunzi. Na kitu muhimu ni kusoma, kitu muhimu ni kusoma, kwa sababu kusoma ndio kila kitu. Uislamu umetukuka, Uislamu umeinuka kwa sababu ya kusoma. Leo si kusoma, Uislamu haungeliinuka. Na sehemu kama hizi wapatikane watoto kadhaa wapeleke katika miji ili wasome, na baada ya kusoma waje na wao wafanye kazi. Tukiwa na walimu kutoka hapa na walimu kutoka kwingine, ingekuwa ni bora zaidi. Na huku ndo pa kusoma, na watoka huku wanapokwenda kwingine ndo wasoma, kwa sababu anajifikiria pale anapotoka, anajifikiria zile taabu anazokuwa, na anafikiria kwa kuwa yeye ni muhimu sana asome, kwa sababu tukitaka dini ni kusoma, tukitaka dunia ni kusoma, tukitaka dini na dunia ni kusoma. Haya ndio maneno ya Alimamu Shafi. Imam Shafi asema, man arada dunya fa alayhi bil ilmi, man arada al-akhirah fa alayhi bil ilmi, man arada fa alayhi bil ilmi. Ukitaka dunia soma, na ukitaka dini soma, na ukitaka zote ziwili ni usome. Na ndio Uislamu. Uislamu umekuja ni kusoma. Uislamu umekuja ni ilmu. Hakuna kingine kinakuja katika Uislamu isipokuwa ni elimu. Ndio utakuja kuona aya ya kwanza aliyoteremshiwa Bwana Muhammad, aliambia iqra, soma. Aliambia nini? Iqra, soma. Kisha hakuambiwa cha kusoma, hakuambiwa yani hili kwa wale wanafunzi wa nahwu, hili ni fi'lu amri mabniyu ala sukun wa fa'ilu dhamiru mustatir taqdiru anta. Na fi'li hili ni fi'li ambayo kwamba inaitwa mutaaddi, maana mutaaddi yataka mafaul. Kuna fi'li fulani zikija lazima taje mwenye kufanya, na ikiwa kutajwa basi ni umum, kwa sababu ya kuenea ile faida, kama ile kula la yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Je, walingana ambao kwamba wajuao na ambao hawajui? Hakuambia wajuao nini wala wasiojua nini, ili ipate kuenea. Wallahu yadu ila dar salam, Mwenyezi Mungu aita nyumba ya amani, nani amuita nani? Sasa ikra, soma. Je, usome nini tena kwa fil amri? Soma ya Muhammad. Asome nini? Soma utakacho, lakini bismi rabbika, soma kwa jina la Mola wako, soma kwa jina la Mungu wako. Kwa muhimu kusoma, ninyi watoto muhimu msome, na hamwezi kusoma mpaka wazee watie nguvu katika kusoma. Wazee lazima wawe na timamu watoto wao wasome.
Kwa sababu utasikitika, utaona wazee wengine, kuna sampuli nyingi. Kuna wazee wengine wanahamu watoto wao wasome dini na dunia. Kuna wengine wanahamu watoto wao wasome dunia tu. Kuna wengine wanahamu watoto wao wasome dini tu. Kuna wengine wanahamu wasisome zote. Kuna wazazi wanahamu watoto wao wasome dini na dunia, yani wasome shule na madrasa, hao ni sawa. Kuna watu wazazi wengine wanahamu watoto wao wasome dini, ni sawa pia. Lakini kuna watu wataka watoto wao wasome dunia, si sawa. Dunia peke yake haifai, dunia yataka na dini. Ndio mmoja asema ma ahsana dina wa dunya idha ijtamaa la barakallahu fi dunya bila dini. Ni uzuri ule vipi dini na dunia ziwe mahali pamoja. Mungu asiibarikie dunia isiyokuwa na dini. Ikiwa utasoma dunia una dini, basi Mungu asibarikie. Lakini kuna wengine ndio hawataki watoto wao wasome kote. Utamwona mtoto mdogo badala ya kusoma madrasa anapelekwa shamba, ataenda kalime, anapaa mifugo, akachunge, anaachiwa nyumba, mama na baba anamwachia nyumba, wekaa kwa nyumba. Watu kadhaa utaona wakosa masomo. Utakuja kumwona mtoto mdogo badili ashike chuo, ashike kitabu ende madrasa, utaona ameshika fimbo apeleka mbuzi malishoni, apeleka ng'ombe malishoni. Yaani sasa mtoto wako umempa mustakbal gani? Yaani maisha yake umemchukulia nini? Wewe unaona mimi kuweka mchunga kumlipa itakuwa ni gharama, afadhali mtoto wangu bure atakwenda kuchunga. Ni makosa. Wale mbuzi na ng'ombe ni wako na watakuwa ni wake, lakini kusoma ndo muhimu. Na ikiwa mtoto wako kusoma akiwa mdogo, basi akiwa mkubwa ndo hasomi. Ukitaka mtoto wako asome, basi ni asome kuanzia udogo. Ndio wenyewe kwambia alilmu fi sighari kanakshi ala alhajari wal ilmu fi kibari kanakshi ala alma. Yaani mtoto akisoma mdogo ni kama kuandika au kuchora katika jiwe, haifutiki, atashika elimu. Lakini kusoma utu uzimani ni kuandika kwenye maji. Ukiandika ataandika vipi? Sasa angalia wewe mzazi, ikiwa mtoto wako wewe umesoma, basi mtoto wako asome kama wewe. Ikiwa wewe umesoma na mtoto wako akuigize wewe, akutabia wewe usome. Na kama wewe kusoma, basi msiwe wajinga wawili, wewe kusoma naye hakusoma, wewe kusoma naye hakusoma. Angalia hasara iliyokuwa kubwa na magani. Lakini ujue kwa kuwa wewe kama mtoto wako hakusoma, siku ya kiyama atakwenda kukushtakia wewe. Ule mtoto siku ya kiyama atasimama mbele ya Mwenyezi Mungu, ambaye ya Rabbi, babangu hakunifundisha dini, baba yangu hakunisomesha, baba yangu hakunipeleka madrasa. Atakufundisha. Na sivyo tu, hiyo ni hasara ya akhira. Kuna hasara duniani. Ikiwa mtoto wako hakusoma, hakuthamini ukiwa hai na hakuthamini ukifa pia. Yaani ukiwa hai hawezi kukupa heshima ile ya ubaba, hawezi kutambua utukufu wako, hawezi kutambua ukubwa wako, hawezi kukumbuka radhi zako, hawezi kujua mimi huyu ni babangu ama huyu ni mamangu, ataka nimsikize, nisipomsikiza sitopata radhi, nisipomsikiza sitofanikiwa. Atakukhalifu, atakutolea ujeuri. Wengine maskini mpaka watoto wao wanawapiga. Kuna wazazi wanapigwa na watoto wao. Kuna wazazi wengine watoto hawasikizi kabisa. Ule mzazi baada ya kwa mtoto amsikize anaweza kulalamika, ah, bwana unajua watoto siku hizi, anasema watoto siku hizi hawaambiliki, watoto siku hizi hawasikizi. Wewe usiseme sasa, usema watoto siku hizi, siku hizi hakuzaa bwana, ulozaa wewe. Usema watoto siku hizi, sema mtoto wangu, watoto wangu anisikie. Lakini watoto siku hizi, siku hizi uko wapi? Nani tu baba tu siku hizi? Hawa watoto wa sasa, watoto wa sasa na watoto wa zamani wote ni watoto tu. Sasa wewe uko hai, anakukhalifu, hakuthamini, hajui thamani yako, hajui heshima yako, hajui daraja yako. Na ukifa ndo kabisa. Wajua kuna vitu vitatu ambavyo vinamfaa mtu akifa. Idha mata linsanu yanqatu amalu ila min thalath, yani binadamu akifa hukatika amali zake zote, yani yeye hafanyi jambo, jambo lake walishakwisha. Ukikatika, kama ulikuwa swali uswali tena, Ukifunga ufungi tena, kusoma Qurani usomi tena Qurani, ukimswalia Mtume mswali tena, ukileta dhikri ufanye. Lakini kuna mambo matatu yaendelea, illa min thalath, ila mambo matatu. Mambo haya hayakatiki. Sadaka tijaria, ukiweka sadaka ya kupita, sadaka endelea, ukajenga msikiti, ukasaidia madrasa, ukajenga nyumba mayatima, ukatoa wakfu shamba nini, yani ukafanya jambo hapo kwa sadaka tijaria. Sadaka tijaria ni ile ambayo kwamba isokatika, yani ukiweka jambo ambalo kwamba ukifa laendelea, ukanunua mswahafu, ukanunua juzu, ukasaidia mayatima, yote katika sadaka tijaria, ukafukua mto, ukafukua kisima, yote haya. Au elimu yuntafa bihi, au ukapata elimu ambayo kwamba watu watanufaika, ukasomesha. Hakuna watu wanaopata thawabu nyingi kama walimu, na kuna watu ambao kwamba akaunti yao kila siku inazidi kama walimu. Kuna akaunti mbili ama akaunti tatu ndio zina baraka sana, hizo ndio thawabu zake. Mwanzo msikiti, maana msikiti unapojenga msikiti wewe, basi kila anayeswali unapata thawabu, na kila linalofanyika, si lazima ujenge msikiti mzima, hata ukileta bloki, ukileta simiti, ukileta mabati, ukileta yani chochote katika msikiti wewe, simiti moja pia tosha. Toa mabati, toa mabloki haya, lipa fundi, pia ni sadaka tujaria. Sadaka msikiti, kila anayeswali, kila anafanya msikitini anapata, kila analoswali nafanya msikitini nafanya. Tena ajabu ya msikiti, hata ukivunjika thawabu unazo vile vile. Yaani umejenga msikiti umevunjwa, hakuna tena msikiti, thawabu ziko pale pale. Na pale ni msikiti vile vile, hapafai kujengwa nyumba, hapafai kujengwa chochote, ni msikiti. Madamu ni msikiti, ni msikiti tu. Kwa mwanzo ni msikiti ndio thawabu, kisha ni mwalimu wa madrasa. Mwalimu wa madrasa ana thawabu. Kwa sababu mimi nitakusomesha wewe, wewe utamsomesha mwingine. Mimi ni mwalimu, nina watoto 100, katika watoto 100 toba atatoka 10 atakwenda kusomesha. Kila mmoja atasomesha 100 100, itakuwa mimi nishapata 1000. Na wale ambao kwamba ni 1000 na wote sio utapata 20 wasomesha, utapata yani kila kuchapo, yani kila siku ile account yazidi elimu tafabi. Ama ukatunga vitabu, ukatoa CD, ukatoa madarasa, yote ni katika elimu tafabi, elimu ambayo kwamba watu hunufaika kwa hiyo elimu. Au waladin salihin yad'u lahu, au kaacha mtoto mwema, sio mtoto tu, waladin salihin, yani ni nati ya walad. Tena ikaja kwa nakira, haikuwa alwaladi salih. Kama kwa waladi salih ingekuwa mpaka mtoto wako tu, lakini waladi salih ni mtoto wote, muhimu ni salih. Sasa huyu Swaleh mtoto mwema atakuwaje mwema kama wewe hukumfanya awe mwema? Kile kitu kitakacho kizuri sipaka kufanya kizuri. Wewe sema nyumba mzuri na wewe kuifanya wewe mzuri. Unataka nyumba mzuri mpaka ufanye mzuri. Unataka shamba zuri mpaka wewe uitumikie ile shamba, utumikie ile nyumba, umfanye mtoto awe ni waladi swaleh, maana mtoto mwema ambaye mwenye kukuombea dua, mwenye kukumbuka. Tena yadu lahu, atakuombea dua. Huyo ndio mtoto mwema. Ndio tukimalizia wenyewe akwambia ilmu ni mfano wa sufuria. Ile sufuria ukitaka kupika mpaka uweke mawe mangapi? Matatu. Ukiweka mawe mawili itaanguka, ukiweka moja itaanguka, ukiweka matatu ndio. Na ukiweka manne pia haikai vizuri. Ukiweka manne haikai vizuri sufuria. Tena hasa ikiwa sufuria kubwa. Ndogo inaweza kukaa, lakini kubwa haikai. Mpaka mawe matatu. Basi na elimu pia yataka mawe matatu nao ndio elimu kusimama. Elimu yataka mawe matatu. Ikisimama matatu elimu itakuwa tu. Maana jiwe la kwanza wewe ni mtoto mwenyewe atakusoma. Ikiwa mtoto atakusoma basi atasoma, kama hataki atasumbua mwalimu, atakuwa mtoro anakimbia, Hataki, hana bidii, hana hamu, basi itakuwa hakuna cha kusoma tena. Basi kwa hivyo la kwanza ni mtoto, la pili ni mwalimu, na mwalimu pia ina bidii, yani mwalimu asomeshe. Maana walimu wengine wanafunga madrasa kama kizizi cha mbuzi tu, watoto washakungia shika ndio waenda zake. Unasikia mwalimu leo kasafiri, leo ana udhuru, leo uko shamba, leo hajisikii. Wako walimu wengine ambao kama wanatoa nyudhuru. Kama bwana mmoja alikuwa anasomesha chuoni, siku hiyo akapata dharura, akaweka kofia tu kwenye kiti hapa, akashika ndege akaenda zake. Watoto wana kofia wakatoka wote.
Ule mwalimu akirudi kutoka shughuli yake anaona hakuna mtoto wote chuoni madrasa. Siku ya pili akija watoto, jana mlikwenda wapi? Haja tumeona zetu. Kwa nini mlitoka? Sijawapa ruhusa, mimi nimetoka mara moja tu. Akaambia tumeona ustadhi mwalimu huko na sisi tukaondoka. Ah, nyinyi hamjui bwana. Nyinyi mkiona kofia kwenye kiti mjue mimi niko. Alama yangu ni mkiona kofia nimeweka hapa, ni kofia nimeweka hapa, basi mjue mimi niko. Kwa nimetoka kidogo tu basi. Wale watoto wakashika stila hiyo sasa. Ukiona kofia mwalimu yuko. Sasa mwalimu akatoka tena dharura akaweka kofia hapa. Alipoweka na ile wanafunzi wote akaweka kofia kwenye chini hapa. Kofia kila mtu akaweka kofia yake hapa. Wakatoka wote. Ule mwalimu akiingia anaona kofia tu, yenye kofia. Akakasirika. Akija siku pia amekuja mkali sasa pale. Watoto wanakuja. Jana nyinyi mlikwenda wapi? Ah, mwalimu jana tukwenda mahali. Ah, sikuona. Ah, mwalimu tulikuweko. Mlikaa wapi? Tulikuwa kwa madrasa. Ah, hamuko. Akaambia mwalimu tumefuata wewe umetufundisha, umetuambia ukiweka kofia uwe huko, basi sisi tumeweka kofia na sisi tuko pia. Tupata ile ile kawaida yako tu eh. Alaana tu mahakama tukafuata ile ada yako ya kofia tu basi. Basi watu wengine ataka makofia tu hapo. Kwa mwalimu awe na bidii. Mwalimu afanye ikhlas, asomeshe kwa sababu ya Mungu, asomeshe kwa sababu ya tamaa, usomeshe sababu ya kupoteza wakati, usomeshe kwa bidii. Na Mungu walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana. Kwa hivyo hilo ndio la pili. La kwanza ni mtoto, la pili mwalimu, la tatu ni mzazi. Wewe mzazi ndio una dori kubwa la kumsomesha. Wewe umjue mtoto wako amekwenda madrasa, uende chuoni. Ustazi, mwalimu fulani huko, fulani hayuko. Akija watoka wapi? Kwa nini uko na madrasa mchape? Hayo toka madrasa usoma nini? Hebu kaa nisomeshe, nisomee. Yaani wewe mzazi umuulize mtoto wako. Wallahi kuna wazazi hata hajui mtoto wake asoma wapi, hajui uko juzuni, uko mswafuni, asoma kitabu, hakuna hata hana habari kama. Wako tele. Na mzazi muulize mtoto wako asoma wapi? Ah, hata sijui kwa madrasa moja hata sijui nini. Uko sura gani? Ah, hata sijui bwana. Sijui juzu, sijui ni ama, sijui ni mswafu. Ah, mimi hata sishughulikii. Hushughulikii. Mtoto wangu uenda madrasa hata sijui bwana. Itakuwa kama ule mwalimu mmoja, mzazi, mwalimu alimwambia mzazi, ambia mtoto wako haji madrasa haji chuoni. Ule mzazi akamkali, akamwambia mtoto wako mbona uendi madrasa? Ule mzazi akamwambia mimi nenda. Akarudi mwalimu, wewe ustadhi bwana, mbona sema uongo? Ati ustadhi asema uongo. Mtoto wangu asema huja madrasa. Ati mtoto wangu asema huja madrasa. Wewe usemaje? Ah, haji bwana basi. Asema huja. Mzazi badala ya kuwa pamoja na mwalimu akaa pamoja na mtoto wake. Ama mzazi akaona mtoto wake pengine imechapa kidogo imetokana na amekuja mkali, amtukana mwalimu, amsema wewe mchapa, wamuonea, sio wamvunja moyo yule mwalimu. Kwa mwalimu ndio mkweli. Ndio Habib Said al-Badawi alikuwa na mtoto wake, akamuuliza mtoto wake, mbona sikukuona msikitini kuswali? Ule mtoto akamwambia, baba nimekuja kuswali. Ah, sikukuona nimekuangalia msikitini. Ah, baba wallahi billahi taala nimekuja kuswali. Ah, Said al-Badawi sasa mimi nitakwambia uongo, kuja kuswali. Ah, baba amekuja. Said al-Badawi akamwambia, basi kwa hisani yako mwanangu, nitamwambia kitu kimoja. Ukija msikitini njoo kibinadamu, usije kimalaika. Sababu ukija malaika sikuoni mimi, ndio kibinadamu nikuoni kwa umeswali wewe. Wewe maka kuja kimalaika sikuoni, maka malaika wako lakini haonekani. Malaika wako hivi hapa sisi tuko na malaika hapa. Tena wameweka mbawa zao, na malaika taradhao jina thali tawabir. Hivi kuna malaika wameweka mbawa zao, sisi tuko juu ya mbawa za malaika hivi. Basi wanazoona kwambia wengine kwamba mbawa ziko juu imetufunika kama mwavuli. Wengine sema la, mbawa ziko chini, sisi tuzikalie zile mbawa. Sallu ala sayyidina Muhammad. Hii ndio sharafu ya ilmu. Kwa hiyo tumefika madrasa, tunasisitiza watoto wasome wapate ilmu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una sallallahu alaihi wasallam.
Baada ya mazungumzo mazuri ya Sharifu, kila mmoja amemsikia, basi tusemeni amin. Amin. Wengine wanasinzia ama mtaki elimu eh? Semeni amin. Nafikiri baada ya hapa Sasa tutawafanyia dua hawa wanafunzi wote hapa. Lengo na makusudio basi Mwenyezi Mungu awape elimu. Na nyinyi mkazana kutafuta nini? Elimu. Msio wavivu kwenda madrasa. Msio wavivu kwenda madrasa baada ya hutuba ya leo. Ukiona unataka kuendelea mbali zaidi, basi tafuta madrasa zingine za kitarika. Na kina baba huko, basi Said ataenda kuwaombea dua kina mama hapo, basi itakuwa tunaenda barnamaji zingine. Karibu Said.
ولا تقطعنا بخاطر. اللهم نسألك حفظ المرسلين وفهم النبيين وسورة إلهام الملائكة المقربين. اللهم ربي زدني علما وارزقنا فهما. ربي زدني علما وارزقنا فهما. ربي زدني علما وارزقنا فهما. ففهمنا سليمان وكنا أتينا حكما وعلما وسخرنا مع داود الجبال يسبحنا والطير وكنا فاعلين. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين متلازمين بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد مفتاح باب رحمة الله عدد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين متلازمين بدوام ملك الله. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بجميع السيئات وترفعنا بها الدرجات وتبلغنا بها السغات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الموت تسليما كثيرا. اللهم إنا نسألك رزقا واسعا وعلما نافعا وسعا مشكورا. اللهم إنا نسألك رزقا واسعا وعلما نافعا وسعا مشكورا. اللهم إنا نسألك رزقا واسعا وعلما نافعا وسعا مشكورا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم والحمد لله رب العالمين.
Simame vipi? Hujui simame vipi?
Chochote kenye kipio ni passport size. Kama hii hapa unaona